Wa hii Figo Marathon, wafanyakazi wenzangu wa Muhimbili chini ya mkuu wa idara Dr. Mgumi, waandishi wa habari na mabibi na mabwana. Nafikiri mmesikia alichokisema Dr. Mgumi. Mimi nitarahisisha sentensi mbili tatu kwamba kila siku ya Mungu hapa kwenye hospitali yetu tunasafisha figo wagonjwa kati ya 130 mpaka 150 kwa hospitali zetu mbili hizi hapa, Muhimbili Upanga na Muhimbili Mloganzila. Hapa tunafanya kama 110 kwa siku mpaka 120, nategemea na hiyo siku kuhesabu na wale waliokuwa wodini, na Mloganzila hiyo namba iliyobaki kati ya 20 mpaka 30 kwa siku. Sasa hawa wagonjwa nafikiri mmekuwa mkisikia malalamiko mengi na nyinyi waandishi wa habari huwa mna nani kwamba gharama za kusafisha ni kubwa, kwa sababu hizo reagent na dawa zingine tunazotumia zinanunuliwa kutoka makampuni binafsi na zinatokea nje ya nchi, na asilimia 30 mpaka 40 hawana huo uwezo. Kuna wale ambao wanaolipiwa na bima ya afya na wachache sana ambao wanatoa hela zao mfukoni, na hata wao huna uhakika wataweza kutoa kwa muda gani, kwa sababu wengi wao asilimia zaidi ya 90, hiyo dialysis sio tiba ya mwisho. Wengi wao wanasubiri kupandikizwa figo ndio itakuwa umetatua tatizo lote. Kwa hiyo hata wale wenye uwezo unajaribu kufikiria akiwa kwenye hii kusafishwa mara tatu kwa wiki au mara mbili kwa wiki, kwa hiyo mara 8 kwa mwezi, zidisha mara 12, atakwenda nayo mpaka wapi? Lakini kinachosikitisha zaidi, ukiwa na wagonjwa 100, wagonjwa 90 kama sio zaidi, inatokana na shinikizo la juu la damu, high blood pressure, ndio ilosababisha kuua hizo figo. Kitu ambacho ningeomba sana nyinyi waandishi wa habari mtusaidie, jikinge sasa hivi kabla hujapata hilo tatizo, kwa sababu kama ukupata pressures kwenda juu, maana yake ni kwamba figo haziwezi kufa. Na njia za kujikinga ni chache tu, mimi nitazitaja chache, sio dhumuni kubwa la nani. Kwanza, kwa wale waliogundulika wana tatizo la pressure, tafadhali sana, kama umeandikiwa dawa, kunywa kila siku ya Mungu. Wewe ukiamka ni dawa, ukiamka ni dawa, ukiamka ni dawa, kwa sababu hizi dawa zinasaidia kukinga sio figo tu, itakukinga moyo, itakukinga kupata kiharusi, itakukinga nguvu za kiume ziwepo na kadhalika. La pili, tuwe na tabia ya kupima afya zetu kila mwaka, na hasa kwa wale ambao wana historia ya wazazi au babu kwamba waliwahi kuwa na tatizo la moyo. Wewe ukisikia moyo tu usisubiri hata kusikia hilo neno pressure, tafadhali, maana yake kwamba wewe uko kwenye hatari zaidi. Lakini la tatu ambalo ni rahisi kuliko yote, na hasa hapa kwa kina baba na hata wale ambao bado hawajapata watoto hawajanani, ukifika nyumbani umeandaliwa chakula, kitu cha kwanza sio kuchukua kile kichupa cha chumvi na hata chakula chenyewe hujakigusa, kwa sababu chumvi kitaalam ni sodium chloride. We nitakurahisishia mimi. We unaona unapokula karanga za chumvi unakunywa maji kwa sababu unasikia kiu sana. Hivyo hivyo chakula kinapokuwa na chumvi nyingi, unavuta maji kutoka kwenye cells kule unayaingiza kwenye mzunguko, na hapo ndo pressure zinapopanda juu. Kwa utumiaji wetu wa chumvi, chumvi sio kwamba inakatazwa, hapana, unahitaji karibu gramu 3 kwa siku, Lakini kwa jamii nyinyi tusaidieni kitu kimoja tu, tusiongeze chumvi mezani. Ukisikia chumvi kwenye chakula, ina maana hiyo chumvi imezidi. Hilo mimi kwangu ndio kubwa. Na bahati mbaya vyakula vyetu vingi kwa sababu ni processed foods, yani viko kwenye makopo, viko kwenye machupa, ili uweze kuvitunza kwa muda mrefu, mle wameweka chumvi, sehemu ya vitu vinavyotumika. Sasa ukichukua vile vyakula vilivyo nani hivyo, ukija kuongeza na wewe ya mezani, na haya hizi sababu zingine tutazizungumzia siku zingine, lakini changamoto yetu kubwa na ndio ugonjwa namba moja tunauona humo ndani ni high blood pressure, shinikizo la damu kuwa juu. Haya mengine ya uzito, kwamba uzito wetu mikubwa na nini, ni somo la siku nyingine, lakini tungeomba sana watu wawe na uzito wa wastani. Na siku zote mimi nawapa hesabu rahisi, wewe chukua urefu wako kwa sentimita, toa 100, huo ndio urefu wako unaotakiwa. Kwa hiyo ukiwa na sentimita 180, kama mnamfahamu Inonga, eh? Inonga ana sentimita 179. Kwa hiyo akiwa 100 anatakiwa kuwa na kilo 79. Kwa hiyo wewe urefu wako ukoje, huo ndio uzito wako ideal tunaotaka uwe nao. Kutembea hatua 100 kwa siku, kila siku ya Mungu. Saa zingine mpaki magari mbali, mtembee kwa mguu, kalifate gari kule. Kwa hiyo hayo nafikiri kwangu kwa leo kwenye upande wa kinga ndio kitu muhimu sana. Lakini kwa wale wenye ndugu ambao tayari wanahitaji kuwekewa figo, tafadhali hospitali zetu zote mbili, Muhimbili Upanga, Muhimbili Mloganzila, tunapandikiza figo. Unaweza kuishi na figo moja ikafanya kazi sawa sawa. Mtolee ndugu yako ili tuweze kupata ile inaitwa definitive treatment. Sasa kwa wenzetu wa Simba ambao wamekuja kuhamasisha wanachama wao, na wengi wetu tunajua ndo klabu yenye wanachama wengi zaidi, sio wa kusema lakini wa kweli. Simba sio mara ya kwanza kufanya jambo hili la kijamii. Walishakuja hapa wakaenda kwenye wodi yetu ya watoto wenye saratani kuwapa faraja wale watoto, kwa sababu wale watoto nao wanapenda mpira, wanapenda Simba na baadhi wachache wanapenda hizi timu zingine. Kwa hiyo hili sio mara ya kwanza, na wamekuja tena kujitokeza kusaidia nani hii marathon ya figo, kwa sababu kitachopatikana hapa kitasaidia kununua dawa za kusafishia wale watu figo. Ina maana sisi tutapata unafuu kidogo kama hospitali, kama serikali, kwamba watu wale wanaweza kusafishwa figo bila kulipa, na sio bila kulipa. Taasisi yetu hii ambayo na wenyewe itajieleza hapa mbele itakuwa imetusaidia kuchangia kwenye hilo. Na mimi kitu kimoja kuhusu ni mweleze tu kiongozi wa Simba Ahmed Ally. Simba kuwa mtu wa kwanza kufanya vitu mara nyingi sio kwenye hospitali tu. Tujikumbushe tu rekodi kidogo. Ndio klabu ya kwanza kuingia fainali ya kombe la Afrika, wote mnajua mwaka 93. Ndio klabu ya kwanza kuwafunga wale wenzao magoli 6 mwaka 77 tarehe 19 Julai. Ni klabu ya kwanza Abdalla Kibadeni kufunga hat-trick. Nafikiri ni muhimu jamii muwafahamishe hilo. Hamna hat-trick imewahi kufungwa katika dabi. Amefunga Abdalla Kibadeni. Tutarajie tu huko kina Chama labda watakuja kufunga kwa kufunga hat-trick mbili, kwa kuwafunga wale wenzao, sio kufunga. Hizi hat-trick za kawaida mara nyingi Simba wanafunga tu. Ni klabu ya kwanza kumfunga, kumtoa kwenye mashindano mtu anayeshikilia championship ya CAF Zamalek mwaka 2003. Kwa haya nafikiri mnatakiwa kuyaelewa. Kwa hiyo hili jambo sio la kwanza, na ni kawaida yenu Ahmed, Kuingia kwenye CAF Championship kila mwaka. Yaani kila mwaka nyinyi mpo kama wale wenzenu wa Al Ahly, Raja Casablanca, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs. Yaani hamna tofauti sana na kama wanavyoingia Manchester City, Liverpool, Arsenal na timu zingine. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Na tunashukuru vile vile kusaidia hata wenzenu ambao mnashindana. Tunaomba Mungu kwamba kwenye hii season itakayoanza waweze kuwepo basi hapo. Wasifanye ile mara moja alafu wakapotea kwa muda mrefu. Waliwahi kufanya kina Sunday Manara alafu wakapotea. Kwa tunategemea na mwaka ujao labda inshallah wataweza kufika hapo walipofika mwaka huu. Hilo tuwape pongezi. Kwa hiyo kwa hayo machache mimi niko nasema kwa mara nyingine tena tunashukuru kwanza wenzetu kwa kufanya hii Figo Marathon. Hii sio mara yao ya kwanza, lakini mwaka huu nafikiri imekuwa kubwa zaidi, na kwa tunavyoelewa sasa hivi mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunamkaribisha mkoani hapa na nafikiri na ofisi yake itatoa kauli siku za karibuni, lakini kwa tunavyoelewa mpaka sasa hivi kwa mawasiliano tuliokuwa nayo ndo tunamtegemea kuwa mgeni rasmi, na tunakiomba wachezaji wa Simba wale watakaokuwa Dar es Salaam na wale wa kimataifa wanaokuja waje wajiunge na sisi katika hizi mbio. Sisi wote tutakuwepo tarehe 9, na hata timu zile mnazoshindana nazo tungeomba na wao wajiunge, hasa hizi ambazo za ligi kuu, hao walioingia wapya Mashujaa na wengine JKT, hao wenzetu wa Yanga, Azam na kadhalika. Ni vizuri kujihusisha na hospitali kama nyinyi mlivyokuwa timu kubwa, na sisi ndio hospitali kubwa kwa Tanzania na kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa ndugu Amineli, kwa hayo machache mimi nashukuru tena kwa organizers Ahmed Ali na waandishi wa habari mliofika hapa. Sasa naomba muiandike vizuri, msije mkachukua yale ambayo sio ya nani mkayaweka kule juu. Na msaidizi wangu Faith atahakikisha mmeandika vizuri.